Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kuna video hapa ambayo Zuchu bwana akaweza kuiposti kupitia akaunti yake Instagram. Ni katika posti 20 ambazo Zuchu bwana akaweza kuziposti. So kuna kijivideo hapa ambapo Zuchu bwana akiwa anaonesha mdomo wake ule na nini, lakini pia anaonesha shape lake lile bode lake ambapo kwa sasa amejipata kabode fulani hivi kinanda. Kibode fulani hivi chembamba kinanda. Mtoto mzuri kweli kweli, kila kitu kiko mahala pake. Watu wanasema Zuchu bwana kwa sasa amejipata ni kabinti fulani hivi ambako kamewaka na nini, kako safi. Sio kama ambavyo watu wanasema eti sio kama ambavyo kalikuwa zamani. Kwa sasa bwana kamejipata, bode lake na nini liko safi na vitu kama hivyo. Sasa hapa baada ya kuwa ameposti hiyo video, komenti za waja ni nyingi, kila mmoja anazungumza lake. Huyu akaja akasema kwamba Simba jike. Huyu akasema kwamba we, anasema kwamba Zuchu umewaka sana mshununu. Huyu akasema kwamba Zuchu bwana lizuri sana yani. Huyu akaja akasema pia kwamba sisi ndo wale wale mliotukataa Zuhura bwana. Huyu akasema pia kwamba sura nyeupe, tumbo jeusi. Hata hivyo anasema you really look good. So huyu hapa anamwambia sura yake nyeupe lakini tumbo jeusi. Lakini hata hivyo anaonekana vizuri. Kwa sababu kwamba she is really cute. Weka makando kando yako pembeni, utamuona Zuchu ni mzuri kila pahala. Kwa sababu kwamba vyenye bibi yako hukaa, si ndivyo? Kwa sababu kwamba nyie ndo wale wale mliomkataa. Kwa sababu kwamba for sure she is so good. Kwa sababu kwamba kama unamkubali Queen Zuchu basi gonga like hapa tusonge mbele. Yakasa kwamba Zuchu Dangote Queen, kwa sababu kwamba big up sana Zuchu, I love you so much. Yakaja akasema pia kwamba my Zuchu, naomba namba we dada, kwa sababu kwamba workout kidogo hapo kwa abs. Yakasema kwamba vitambi mwisho Disemba jamani. Tukiingia Januari hakuna kuruhusu vitambi mjini. Vitambi mwisho Disemba. Kwa sababu kwamba kuimba utaimba ila kwa nyashi bado sana. Sema bwana namkubali sana wifi yangu Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba nimeslide namba 17 nimeinyoshea mikono juu. Kwa sababu kwamba wivu kwamba wifi ushaongea na mdogo wako lakini huyu akaja akasema pia kwamba Zuchu kama mtu ana shida na wewe anakupataje please? So huyu hapa anamuuliza Zuchu kwamba je, kama mtu labda atakuwa na shida na yeye atampatapataje? Huyu akaja akasema kwamba amazing. Huyu akasema kwamba Zuhura, kwa sababu kwamba madam akanyosha mikono juu, kwa sababu kwamba shemeji yangu boss my queen, kwa sababu kwamba Zuchu kwa sasa huna mvuto kabisa. Mimi nakushauri tu kama huna nauli basi nenda hata pale Mloganzila ukaongeze makalio kidogo ili video zako ziwe classic, sio kama hivyo livyo. Ndio maana bro Diamond Platnumz alikudump cause hauko materialized. Anasema hasa uko nyuma hauvutii kabisa. Anajiita Naswihi TBC 2024. Anasema kwamba Zuchu kwa sasa huna mvuto kabisa. Mimi nakushauri tu hata kama huna nauli basi nenda pale Mloganzila ukaongeza makalio ili video zako ziwe classic, sio kama hivyo livyo. Ndio maana bro Diamond Platnumz alikudump cause hauko materialized, hasa huko nyuma huvutii. Naweza kwamba kwa ni Zuchu akamtagi Zuchu kwa sababu kwamba new level kwa hiki emoji za moto, my Zuchu akaweka emoji za moto na love, kwa sababu kwamba sisi ndo wale wale. Au yakasema kwamba mkubwa wa Diamond Platnumz Age Go. Jana Zuchu alimuita, ilikuwa ni lini? Kuna video, oh, no, ilikuwa ni video ambayo Zuchu alikuwa studio. Akampigia video call Diamond akamwambia mdogo wangu vipi? Kwa sababu kwamba jamani, naombeni mnisaidie kumtagi Zuchu kwenye comment yangu. Mwambie anikopeshe milioni 2, nitamrudishia mwakani siku kama hii. Naenda kuizungusha kwenye biashara, not a job please. Anasema kwamba Zuchu akamtagi hapa, anajiita Mage. Anasema kwamba Zuchu amkopeshe milioni 2, ataenda kuzungusha kwenye biashara, atamrudishia mwezi kama huu mwaka kesho. Mbona mbali sana jamani. Mbona mbali sana mwaka kesho. Huyu hapa akaja akasema kwamba Ombeni mnisamee jamani kwa video iliyojiposti Insta story yangu, manake imegoma kabisa kufutika. Kwa sababu kwamba kamera zinawapendezesha sana ise. Sasa kutana naye live ise, unaweza ukakimbia. Kwa sababu kwamba sasa wewe mwenyewe kamera imekukataa. Anasema kwamba tukikutana na wewe live si tuta fly, just come Lord. Yakasa pia kwamba Dazu, slide namba 16 nimeipenda. Usinyoe hizo za miguuni. Zinasaidia sana kulinda ngozi miguuni. Yakasa pia kwamba I mean slide namba 14. Kwa sababu kwamba hivyo vinyweleo mimi huwa na vinyoa. Anasema kwamba anaonaga kama kero. Kwa sababu kwamba nilichogundua watu ni wanawivu sana. Anasema kwamba hamjafika slide mbili za mwisho, mtanishukuru baadaye. Huyu akaja akasema pia kwamba I was looking for this comment. Kwa sababu kwamba Zuchu mke wangu mimi nakupenda sana. Huyu akaja akasema brother kaa kwa kutulia. Kwa sababu kwamba kama uko single usiangalie status zangu please. Huyu akasema kwamba kipapa kidogo. Kwa sababu kwamba nakukumbusha tu wewe ni binti wa Kiislamu. Haya ni maisha, kuna leo na kesho. Tusijisahau sana kama tumeumbwa na kuna aliyetuumba. Yakasa pia kwamba said well. Anasema what about yourself? Yakasa pia kwamba msanii wako pendwa, akamtagi hapo, huyu anajiita Sajima. So anamkubali sana Zuchu, so amekuja hapa na kumtagi na kumwambia Zuchu ni msanii wake pendwa. Kwa sababu kwamba Zura I love you so much. Kwa sababu kwamba so hot. Kwa sababu kwamba unazidi kuwa mzuri tu kila siku jamani Zuchu. Inatosha dada. Tunaomba ufanye wimbo wa gospel na msanii nguri wa Injili Malikia Rose Muhando, maana anaweza sana. Huyu akaja akasema kwamba huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba Mungu anipe kama kahivi nitulie sasa.
It has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.